Lakini pia unaweza ukaona nguvu ya wanasimba leo hii sisi tumekuja kuzindua hapa Buza. Hii ndio maana ya kusema kwamba watu wa Simba tunajua, viongozi wanajua nini ambacho mashabiki wanahitaji. Tumekuja kwenye Simba yao, Simba iko mtaani na Simba ni watu. Umenielewa? Yes, japokuwa wao wana watu, sisi tuna Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao wamejaa hapa wanawazidi wale watu ambao waliingia kwenye ile tamasha ambayo limedoda. Yes, kwa hiyo binafsi yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ndio nguvu ya Simba. Wewe mwenyewe umefurahi. Watu wamejaa na content umepata. Si umenielewa? Tofauti na vitu vingine, ni content umepata. Leta swali jingine.
Tumeona mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na wale majirani zenu. Wao walikuwa
Hatuna jirani sisi kaka.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Pengine ni usajili wa Simba ndio umefanya hiki ama mashabiki na ile morali ya wana Simba ndicho kimefanya hiki siku ya leo kutokea?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho kimeshawishi kwa namna moja ama nyingine lazima tukizungumze ni usajili. Of course, uongozi wetu umekata kiu ya mashabiki kwa kila mchezaji ambaye walimtaka kama uongozi kuja kuitumikia Simba Sports Club wamemtimiza, kwa maana walimtaka Donald Fabrice Ngoma ametua ndani ya Msimbazi, japokuwa tumemuiba airport na hatutaacha kusema hili, tutawaambia siku zote. Lakini pia tunashukuru Luis Jose Miquissone, kipenzi cha wanasimba, amerejea. Lakini watu pia watamani kumuona Clatous Chota Chama akiendelea na msimu mpya, yupo. Tunaye Kramo, tunaye Chemalino, tuna watu ambao kiukweli Simba sasa hivi ziko tatu. Yes, kuna Simba ya Super League, kuna Simba ya kucheza na timu za katikati hapa, alafu kuna Simba ya kucheza timu ndogo ndogo kama Ruvu Shooting, Kagera Sugar. Huwezi kuwa mendo kwa kutumia nyundo.
Kwa Simba ziko tatu.
Ziko hizi. Sasa Simba ya Super League lazima uwapange watu wa Super League. Winga Miquissone, winga Kramo. Katikati pale unamweka Johnny Bareke, mtu ya Kongo. Umenielewa?
Na hizi za katikati kina nani?
Sasa wewe unacheza mfano labda na mfano unacheza labda ni au unasema majirani zetu, maana sio washindani wetu. Mfano sasa wewe umweke winga Kramo, winga Miquissone, watu sasa kuja uwanjani, unamtia Kibdeo alafu unamtia Onana. Si umenielewa? Hizo ndio hivyo zao. Hiyo ndio Simba ya msimu huu.
Okay. Wenzetu kwenye mzunguko aliweka shilingi 10,000, nyinyi mmeweka 5,000. Hamuoni kama nyinyi imewarahisishia kupata mashabiki wenu?
Sisi tuna hela, sisi tuna hela. Simba haifanyi tamasha hili kama sehemu ya kujiingizia kipato, haifanyi tamasha hili kama sehemu ya kukusanya fedha kwenda kulipa mikopo ya watu ambao wanadaiwa. Sisi hatudaiwi. Sisi tuna hela kaka.
Sasa mngekabia mzunguko.
Hii sio kausha damu cha kwanza. Hii sio kausha damu. Na hili ni tamasha la wana Simba Sports. Si umenielewa? Wana Simba yao ambao ndio sisi mashabiki. Umenielewa? Hili ni tamasha la wana Simba. Kwa kila mwana Simba ana haki. Hili sio tamasha la Fiesta, nakukumbusha. Ndio maana wasanii wetu ni wawili tu. Hapa Meja Kunta, hapa Tunda Man, shughuli imeisha. Umenielewa? Ma MC ni wawili tu kaka. Semaji la CAF, ndugu yangu Tobias atanisaidia kabla sijaingia kuliamsha pale. Msemaji wa taifa ni MC wa taifa niko pale. Kwa hiyo hili ni tamasha.
Tobias
Hili ni tamasha la football. Sisi tunaelewana.
Tobias atakuwa MC na yeye.
Nani? Tobias naye atakuwa MC, atanisaidia. Anaweza na usinikimbie. Umenielewa? Kwa hiyo naamini kabisa tumeweka kiingilio ama kiingilio kimewekwa kila mwana Simba aje kuishuhudia Simba yake.